Ni Mchungaji Meshak Jackson Zilakwega, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, chaplainsia na muziki katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekuwa na kongamano linalohusisha kwaya za jiji la Mbeya. Makusudi makubwa ya kongamano hili ilikuwa ni kuamsha na kufufua ile roho ya matumizi ya vyombo vya muziki katika uimbaji wetu, jambo ambalo ninaamini kwamba linaweza likalibariki kanisa zaidi kwa uzuri. Na hivyo nitoe wito, kwa sababu watu walipaki vyombo vya muziki kwa sababu ya kutojua matumizi yake. Na hivyo wito wangu ni kwamba kwa kadri inavyowezekana tutume walimu wetu wa muziki katika chuo cha Tasuba ili waweze kujifunza namna ya matumizi ya vyombo hivyo. Lakini pia nitoe wito kwa makanisa ambayo hayana vyombo vya muziki kununua vyombo hivyo ili tuweze kuimba kwa utukufu tukiandamana au tukitumia ala ya muziki wakati wa uimbaji.
Naitwa Joel Wanguba kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekuwa na siku nzuri sana ya uimbaji kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, ambako kwaya takribani 39 kutoka katika jiji hili la Mbeya tumepata nafasi ya kukutana pamoja kumuimbia Mungu wetu. Jambo moja ambalo sikuwa nalifahamu ni kwamba kwa hakika jiji la Mbeya lina utajiri wa watu wengi ambao wamejitoa nafsi zao na mioyo yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Siku ya leo, pamoja na nyimbo mbalimbali ambazo kwaya hizi zimeimba, tumekuwa na wimbo mkuu, wimbo namba 62, Napenda Kitabu Chake, ambako wote tulipata nafasi ya kuimba, lakini pamoja na wataalamu wetu tulijifunza na kuona namna gani tunaweza kuimba katika namna bora ya kumtukuza Mungu wetu katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, si ndani tu lakini hata nje, kwa ajili ya kutekeleza utume ambao tumeitiwa na Yesu Kristo.
Majina yangu ni Evelyn Bigabo kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Nzovwe, mtaa wa Forest. Tumeshiriki leo kongamano zuri sana la uimbaji nyanda za juu kusini, hususan ndani ya jiji la Mbeya. Tumekuwa na kwaya takriban 39, lakini kimsingi binafsi kama mwimbaji nimebarikiwa sana kwa sababu nimepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa kwaya nyingine, sio kutoka kwa kwaya yangu, kwa sababu nimeshaizoea. Kwa hiyo nimeona namna ambavyo wenzangu wanaimba, nami kuna mazuri ambayo nimechukua kwa ajili ya kumtukuza Mungu zaidi.
Jina naitwa Miteko Alois Chaula wa Chuo Kikuu MUST Mbeya. Nimebarikiwa sana na kongamano la uimbaji la siku hii ya leo. Mungu awabariki sana viongozi pamoja na wanakamati wote walioshiriki kuandaa kongamano hili. Na kwaya nyingi zimejitahidi kuimba vizuri, wametumia vyombo vizuri, wametumia sauti zao vizuri. Umahiri kwa kweli umeongezeka, umekuwa ni mkubwa. Napendekeza kwamba uongozi uzidi kuandaa makongamano kama haya hata zaidi ya mara moja kwa mwaka. At least kila baada ya miezi mitatu au mwezi mmoja tuwe tuna kongamano kubwa kama hili ili watu waendelee kujifunza na kubarikiwa zaidi. Na kongamano kama hili lisifanyike tu katika ngazi ya mkoa, basi twende hata ngazi ya nini, ya taifa, na baadaye tufanye kimataifa, ili kwamba jina la Mungu wetu lizidi kuinuliwa zaidi na watu waendelee kujifunza.
Kwa jina naitwa Oden Nehemia Elias Kikiwa. Ni moja ya waimbaji wa kikundi cha Godfest na mwalimu. Tamasha la leo limekuwa bora bora zaidi. Ni moja ya vitu ambavyo vimenenepesha akili yangu, kwa sababu sikutegemea kama kwaya Mbeya zinaweza zikawa nyingi namna hii. Ni zaidi ya watu, ni zaidi ya kwaya 40 ziko hapa zikifanya mziki, na zimefanya mziki umekuwa mzuri sana, na tumeimba kwa standard. Standard hii ikiendelea, neno la Mungu litazidi kwenda mbele, na hii vision ambayo imefanywa na conference iendelee zaidi na zaidi ili kuboresha kwaya zetu hizi za conference, na tuweze kuwabariki watu na tuweze kumtukuza Mungu kwa viwango vya juu.